Baada ya likizo, Januari 8 shule zote nchini zimefunguliwa. Wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza walioandikishwa kuanza darasa la kwanza pamoja na awali wakipokelewa. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba akiwa katika ziara ya kukagua hali ya kuripoti kwa wanafunzi hao jijini Tanga, anatoa rai kwa wazazi na walezi.
Wazazi ambao watoto wamefaulu, lakini mara unaambiwa mtoto alikuwa Lushoto, anaonekana Muheza, anauza korosho, anauza karanga. Ni marufuku kwa mzazi yoyote kumwingiza mtoto ambaye anatakiwa kwenda darasani, anatakiwa kwenda kusoma kwenye shughuli ambazo ni kinyume na masomo. Na nitoe maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote kushughulika na wazazi wa sampuli hiyo bila kuoneana haya.
James Kaji ni mkuu wa wilaya ya Tanga, anasema hadi Januari 15 wanafunzi wote walioandikishwa wawe wameshaanza masomo, huku akibainisha kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wazazi na walezi watakaowachelewesha watoto kuanza masomo.
Mpaka tarehe 15, kwa sababu anajulikana mzazi ni nani na mtoto amepasi, na kama ameenda kumfanyikiza kwenda kufanya kazi nje arudishwe mara moja, kwa sababu tutamkamata huyo mzazi, lakini na huyo mtu alienda kumwajiri, sababu sheria iko wazi, haturuhusu ajira kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18, na wanatakiwa warudi waendelee na masomo. Elimu ni bure, kwa hiyo sioni haja kwa nini washindwe kuripoti na kuendelea na masomo.
Lusajo Gwakisa ni afisa elimu sekondari, ambapo Lin Chamba ni kaimu afisa elimu msingi jiji la Tanga. Wanazungumzia mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza, uandikishaji wa watoto wa darasa la kwanza pamoja na awali.
Katika halmashauri yetu tuna jumla wanafunzi 7681 ambao wanatakiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule zetu 28 za sekondari. Kwa hiyo leo hii tunapita kukagua jinsi gani uitikio wa wanafunzi hao waliochaguliwa kuanza masomo. Halmashauri idara ya elimu sekondari tuna jukumu la kufuatilia mahudhurio yao, tukihakikisha kwamba wanatakiwa kuanza masomo mara moja. Yako maandalizi ambayo yamefanywa kwa ngazi mbalimbali. Mfano, kwa sisi halmashauri ya jiji kupitia mkurugenzi wetu ameandaa madawati yapatayo 6578 ambapo yapo ambayo yaliachwa na kidato cha nne walioondoka na yapo ambayo ameongezea karibu madawati 1000 kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wote ambao wanatarajia kuanza masomo siku ya leo.
Siku ya leo ndio siku ya kwanza ambayo tumefungua shule na tuko tayari kuwapokea wanafunzi wa darasa la awali na wanafunzi wa darasa la kwanza ambao ndio wanaanza shule kwa mwaka huu wa 2024. Kwa ujumla shule zetu za msingi za serikali pamoja na za binafsi ni shule 108. Kwa shule zote maoteo kwa awali tulitarajia tuandikishe wanafunzi 9163, lakini mpaka wiki iliyopita ya tarehe 4 tulikuwa tumeandikisha wanafunzi 2779 ambayo ni sawa na asilimia 30. Lakini kwa darasa la kwanza tulitarajia tuandikishe wanafunzi 9284, lakini mpaka tarehe 4 ya wiki iliyopita tulikuwa tumeandikisha wanafunzi 5225 ambayo ni sawa na asilimia 50.
Halmashauri ya jiji la Tanga ina jumla ya shule za sekondari 28 huku shule za msingi za serikali pamoja na binafsi zikiwa 108. Kazwika Juma, Tanga TV.